Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwa Mama Dangote baada ya kuwa ameposti hasa hizi video akiwa yeye pamoja na waijukuu zake, alafu kuandika caption yoyote ile wakiwa wanachora chora hapa na nini. Huyu akaja akasema kwamba tulochora chini miaka hiyo tujuane. Baba mdogo alipoondoka akasema tuchore kitu kinachoitwa mbuzi. Huyu akaja akasema da, umenikumbusha mbali sana, kwa sababu kwamba hapo tushaoga vumbi, tumezunguka mduara. Kwa sababu kwamba unachora haraka uwe wa kwanza kumaliza. Kwa sababu kwamba da, umenikumbusha mbali hapo, ushaogeshwa, mnaambiwa msichezee vumbi, chezea kuchora chini wewe. Kwamba hapo mshaogeshwa, mnaambiwa msichezee vumbi, chezeni ya kuchora chini. Yakaza kwamba na ukimaliza wewe ndo unawasahihisha, unaweka vema kwenye picha kama kakosa unaweka X. Huyu akaza kwamba umenikumbusha enzi za baba mdogo alivyoondoka akasema tuchore pundamilia tunachora da. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama Dangote anavompenda Tiffah hadi raha. Kaza kwamba huyo mtoto mama yake pesa nayo ndio maana anampenda. Ingelikuwa mama yake ana njaa kama Misa, mzee wa kuomba child support, unafikiri angempenda? Kaza kwamba hao wajukuu anawapenda sana maana ni OG wa Diamond. Kaza kwamba huyo Hamisa ndo hana hela mpaka aombe, labda kipindi hicho, lakini sio leo. Hamisa asivye kajipata bwana. Kasa kwamba amna anampenda, kashasema huyo ndio Sandra mwenyewe, na ukisema mama yake ana hela, mbona Nillan apendwi kama Tiffah? Akasema kwamba jamani, acheni kumtaja huyo Hamisa na mwanae. Du, akasema kwamba Bi Sandra anaongea lugha gani jamani? Yakasema kwamba anaongea kwamba ana sijui maana gani. Au akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Mama Dangote hapo haelewi, anasema kwamba anaona picha na vitendo tu. Yakasema kwamba afanyeje sasa? Ndio maana akatoa sauti. Yakasema kwamba hata hivyo zinazochorwa hapo si ni picha tu, au mimi sione vizuri? Kwa sababu kwamba ni mwendo wa kurekodi video tu kama uelewe English. Kwa sababu kwamba Nillan ni Mama Dangote, Nillan ni Mama Dangote mtupu aisee. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba nipo na wewe. Kwa sababu kwamba hapana chezea. Kwa sababu kwamba umri huo enzi zangu nipo na manati shingoni, ndoano mfukoni, kifuko cha mahindi na mpunga cha kutega ndege, furu kukata vipori vya Kilombero, kusaka perege ndege. Anasema nikikuta mkungu wa ndizi umeiva napita nao. Akaja akasema pia kwamba umesahau na mabua mkononi, unakula kama mua. Haya bwana. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema ole mwa fulani wewe kopikati. Najua unawaza utaibuka na nini baada ya hili. Anasema Juma, maana kudandia dandia ndio zako. Anasema kwamba moto juu ya moto. Yakaza pia kwamba natafuta watu 9 ambao hawana kazi ili tuwe 10. Yakaza kama mimi hapa, kwa sababu kwamba naomba kuwa wa 11 ili niwachukue video mnachofanya. Huyu akaja akasema kwamba sawa boss, anasema kwamba basi utakuwa wa 11. Yakaza kwamba baki na hao. Kasa kwamba T ni kopi ya bibi yake kabisa isee. Yakasa kwamba Dila ni sio T. Nillan ndo anafanana sana na bibi yake. Sasa ni nani ambaye anafanana na bibi yake jamani? Hebu niambie hapo kwenye comment section pia kwamba kati ya Nillan na Tiffah nani anafanana na bibi? Yakasa kwamba mama fanya mpango bwana, amuone Rasis, kwamba mama fanya mpango umuone Rasi Simba mwezi mmoja tu, utakuwa unamuelewa mjukuu wako. Huyu akaja akasema pia kwamba umewaza kweli. Huyu akasema pia kwamba huyu wa kiume ni Mama Dangote mtupu. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama Dangote kwa waijukuu ana upendo, kwamba una pepo yako aisee. Una pepo yako imejaa baraka. Yakasema kwa Mama Dangote, sasa pacha wako Nillan sio kwamba sasa pacha wako ni Nillan sio Tiffah.
Kwa sababu kwamba raha sana jamani, zamani ilikuwa upo mtaa wa tatu unacheza rede na kombolela mpaka unasahau ndara, ukirudi huko unachezea bakola unalia mpaka unapitiwa na usingizi. Anasema kwamba ukiamka unakimbilia uporo wa chai na chai. Kwa sababu kwamba Nira ni akili mingi, anajitofautisha sana na wanawake, mambo mengi, hachori maua kama wenzake. Huyu akaja akasema pia kwamba Nira ni sura ya bibi. Photo number 4 Nira ni looks like bibi. Nira ni kafanana na bibi kwa sababu kwamba anachora nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Nira ni kafanana sana na bibi yake. Nira ni pacha bibi yake kwa sababu kwamba does she know the meaning of the words in that song? I'm done. Yakasema pia kwamba the boys Mama Dangote's twin walai, kwa sababu kwamba ndo maisha alivyo, sio rahisi toka Tandale mpaka Madale. Hongereni sana isee. Huyu akaja sasa kwamba watoto ni mafundi raha sana. Huyu akasema kwamba copy paste, mbona namuona Nira ni kapitia Mama Dangote. Yakasema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto angepigwa makofi. Yakasema pia kwamba hawajafunga shule, hawajafungua shule tu mpaka leo. Kwa sababu kwamba yani vitoto bwana vya siku hizi na kizungu, unaweza jikuta unacheka tu na yesi za kutosha. Yakasema kwamba wenye D mbili wameelewa. Kwamba wenye D mbili wameelewa nini? Yakasema kwamba Nira nikafanana sana na wewe Mama Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba Tiffah anampenda sana bibi yake sana. Huyu akaja akasema noma sana, nimefurahi kuona familia iko pamoja. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.